Kabisa ni ule uhifadhi, kwa sababu kuna maeneo mengine ukienda huwezi kuzikuta tena hizi nyumba, zilishabadilika kwa sababu utamaduni sio kitu ambacho hakibadiliki, kinabadilika kutokana pia na mazingira na teknolojia inavyokuwa. Kwa hiyo sasa uwepo wa hizi nyumba kwanza unaongeza pato kwa maana ya watalii, wageni wale wa ndani na wa nje wanaotembelea. Kwa hiyo namba moja inaongeza pato la nchi kwa wageni mbalimbali wanaotembelea. Lakini pia inatoa fursa za ajira. Uwepo wa hii makumbusho umetupa na wengine ajira, na wengine wanaofanya shughuli zao hapa imewapa ajira pia. Lakini pia ni sehemu ambayo hata nyie inawavutia kuja na kuweza kufanya kazi zenu ndani ya kijiji cha makumbusho. Lakini pia ni sehemu ambayo imekuwa ikitumiwa na wasanii mbalimbali. Kuliko mtu atoke hapa aseme anaenda labda Bagamoyo au Iringa kuweza kurekodi kitu chake ambacho kinahusu watu wanaotoka eneo lile, atakuja na kuikuta nyumba ya watu wanaotoka Iringa, basi kama ni Wahehe au kama ni Wazaramo, kama ni Wanyakyusa, na akaweza kufanya shughuli yake pale na akaweza kufanya urahisi katika shughuli zake. Kwa hiyo sana sana ni katika uhifadhi, lakini pia kunyanyua pato na kuweza kuongeza pato nchi kupitia